Uwindaji ni sehemu muhimu sana ya maisha ya Wahadzabe, na upinde na mshale ndio zana zenyewe.
Mi noma.
Toka kwa picha
Hao wenzetu bwana, haya ndio maisha wanayopitia kwa ajili ya kupata mlo wao wa mchana. Fikiria kama unaishi Sinza au Upanga, kampigia simu boda tu kwamba bana, niletee kiepe pale kwa Dula, kwa sababu hawa jamaa hawatunzi chakula kwa zaidi ya siku 5. Kwa hiyo inabidi wafanye hivi karibu kila baada ya siku 2-3. Ni Kwale huyo wamemwona, bahati mbaya wamemkosa. Walikuwa wawili kwenye mti mmoja, lakini wamepeperuka. Chochote wanachokipata inabidi wapige tu, maana huwezi jua. Huku sio waliniambia huku sio kwenda kukamata mbuzi. Kinachopatikana napiga hicho hicho safari.
Aba kokoko mzima kokoko loka.
Mzima nakotea omana apa ono. Eteko na apa.
Aba kokoko kuno teshna.
Ali.
Hapa kwa hawa mnawahitaje kwa lugha yenu?
Abako.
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 Abako. Kwa sababu wanalia hivyo.
Koko.
So hawa hapa hawa wanne mnaweza mkawala kwa siku ngapi?
Sasa hivi tu inaisha.
Hawa sasa hivi tu.
Sasa hivi tu hamna kitu hapa. Hii nyama sasa hizi kama chai.
Hii chai tu.
Hii ni chai.
Kwa hiyo sasa chakula cha mchana itakuwa?
Tunawinda bado.
Bado mnaendelea kuwinda? Hapo wamepata kama cha kutuliza njaa tu hivi. Inaweza ikatosha kwa ajili ya chai na nini, lakini sio kwa chakula cha mchana au usiku. Kwa hiyo shughuli bado tunayo hapa.
Chakula kikubwa cha Wahadzabe ni mizizi, matunda na nyama ya porini wanayowinda.
Sisi Wahadzabe bao, angalia, asubuhi tukiamka hatujui kwamba leo tumepikiwa na wanawake zetu. Nikiamka mimi asubuhi, kama ni pori ni pori, naenda kuwinda kila kitu nikibahatisha, kama ni nyama haya, kama ninachoma porini na kula na poza ile njaa yangu, kama sijapooza haya, au nabeba naleta nyumbani, nampa mke wangu apike, na ogala napika na shiba na tumbo wangu bana, endelea na maisha yangu.
Na huu ni moja ya mizizi wanayokula mara kwa mara. Kwa sababu ya mtindo wao wa maisha, Wahadzabe hawana mambo mengi wanayojishughulisha nayo. Kama hawaendi kuwinda, kuchimba mizizi au kukusanya matunda, mara nyingi utawakuta wamekaa tu wakipiga stori kama hivi au kujipumzisha na kausingizi kamchana.
Kitu mbaya sana ambao anayekulaga watu chui na yule mwingine ambao anayekula nani mambuzi ya watu na kila kitu. Achana na fisi, fisi hata kula mtu. Lakini na mimi nikimvizia bawa, nikimlenga na mshale basi vizuri, akifika hapa anakimbia kimbia anakufa. Lakini kama hajakufa anazunguka namna hiyo, anaenda kujificha kama hapa. Ninafuata kwa huku, kumbe yeye Ameshakata kona akajificha kwa hapa. Kumbe mimi nasema ninafuata nyayo yake, nishafuata nyayo yake, kumbe yeye ameshazunguka, ameshanitegea. Mimi nikipita kwa hapa namfuata nyayo yake. Yes, iko hapa. Mimi nashangaa tu bawa. Boom! Ameshanikula bawa. Ndio kitu ambao sisi bawa ambao anayetukulaga bawa ni kali bawa. Chui ile bawa.
Chui hamli.
Tunamkula lakini iko mkali.
Ni mkali sana.
Mkali sana.
Tamaduni za Wahadzabe kama hii ya kutengeneza moto ni kama za binadamu wa kwanza kabisa walioishi miaka zaidi ya milioni 2 iliyopita.
Ah! Naona mambo hayo. Safi safi safi. Hapo fresh kabisa. Sio lazima uwake kabisa. Unaona kama hapo moshi ukitoka fulani tu hivi, basi wanaweza kuutumia huo wakavuta tumbaku yao.
Aina ya nyumba zao ni kielelezo tosha cha maisha ya kuhamahama wanayoishi.
So baada ya kutengeneza moto, hawa vijana wawili wamepanda huo mbuyu hapo na kuni, wanatumaini kwamba ule moshi utatosha kuwafukuza nyuki waliopo kwenye tundu lile pale ili kwamba wachukue asali yao. Mimi nimekaa mbali kabisa, maana yake sijui hata wanawaza nini. Wamepanda mpaka huko juu, hawana hata nguo, kitambaa usoni au kitu chochote kile cha kuwafunika, lakini ndio maisha yao haya. Kwa hivyo wanajua wanachokifanya.
Kadiri siku zinavyokwenda ndivyo inavyokuwa ngumu kwa Wahadzabe kudumisha mila zao, hasa namna ya kupata chakula. Na hapa utalii umekuwa nguzo muhimu kwao. Wageni wanaokwenda kuwatembelea na kuwaachia fedha ambazo huzitumia sasa kununua chakula.
Wanatupiga hiyo picha yenu, wanatulipa. Haya ndio tunachukua chakula ambao sisi ambao tunayejua tunayekula. Hamna kichochote sasa. Tukinunua chakula na watoto wale ambao wadogo wadogo wanakula. Lakini eti useme kwamba hamna hela, hatukuli bawa. Ndio hivyo bawa tunakuambia.
Hii ni muhimu kwa sababu chakula cha kuwinda au hata matunda vinaendelea kuwa adimu zaidi na zaidi. Hata kama Wahadzabe wangetamani sana kutunza mila yao, kutokana na kasi ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira kwa ujumla, hawana uhakika mila na tamaduni zao zitadumu kwa muda gani. Sammy Awami, BBC.